Tosha, natosha binti yangu, Mungu akubariki. Mletee Coca-Cola. Kwa hiyo wanatheolojia wote wanaamini hivi kwamba huyu ni nani? Yes. Ambaye mpaka wanaakiolojia wasomi kabisa wa vyuo vikuu walishaanza kusema kwamba wameanza kuona kama umeanza kufanyaje kupasuka. Yaani hiyo ni ya siku nyingi, zaidi ya miaka 30 wanaongea hivyo. Wainjilisti walikuwa wamepandia hiyo kweli kweli kwamba jamani, njoni muokoke, mlima Sayuni umeanza kupasuka, anytime atakuja. Lakini kumbe Mungu alijua kwamba kupitia hilo wamejiandaa, ndio satellite zikawa sio nyingi kabisa huko juu kumchungulia. Kwa hiyo nataka nimshukuru Mungu kwamba ameshakuja. Ameshakuja, ila tulio wengi hatukujua. Sawa? Tulio wengi hatukujua. Na hata waliojua hawajaamini. Kwa nini? Kwa sababu swala hili wanaliangalia mwilini. Sawa? Swala hili wanaliangalia mwilini. Sasa hawakuamini kama anaweza akaja katika taifa kama hili. Labda wanaamini kwamba angekuja katika taifa kama Uingereza, ambao nani ana kile kitabu cha neno ambacho hapo pembeni kuna reference, kuna quote, wewe unacho? Naomba fungua tu. Waingereza ndio walikuwa na credit ya kututengenezea hiki kitabu ambacho hapo pembeni kuna cross reference. Waliacha kutengeneza kipindi cha Tony Blair, si mnamkumbuka? Lakini tangu lugha ya Kiswahili imetafsiriwa kwenye kitabu hiki, wao ndio walikuwa wanatusaidia, wanatoa msaada wa kutengeneza hiki kitabu. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaamini kwa kuwa wamefanya hivyo, labda anaweza akashukia kwao. Na Wajerumani nao, kwa sababu Mjerumani ndiye alitafsiri kutoka kwenye lugha zingine kuja kwenye Kiswahili, walikuwa wanaamini labda watakumbukwa wao. Okay, Wamarekani wana zile mnazifahamu mega church. Yaani unakuwa na theater likubwa, alafu kilichobaki wewe unarusha kwa satellite dunia nzima, sawa? Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwa sababu wao wamehubiri dunia nzima kwa kutumia satellite, anaweza kufanyaje? Sio kwenye taifa kama. Akasema labda ikitokea Afrika, labda Nigeria. Basi South Africa basi. Kwa sababu na wao wanahubiri sana kwa nini? Kwa satellite. Lakini sio katika taifa kama hili. Sasa hicho ndicho kinachofanyaje? Kinachowasumbua wengi kwamba hivi inawezekana kweli? Lakini kadri wanavyoona hata muonekano tu wa taifa unabadilika, wameanza kufanyaje? Kuamini. Wameanza kuamini. Kwa nini wameanza kuamini? Kwa nini wameanza kuamini? Mimi natoa mifano ambayo hata nyie mnaisoma kwenye gazeti. Jamani, nirudie. Viongozi mko hapa, wasomi mko hapa, wenye vyombo mbalimbali mko hapa. Kupewa kuchea mkutano panel kwenye Umoja wa Mataifa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10, nenda mpaka 30 na jamani, labda uwe kati ya yale mataifa mangapi? Matano ambayo yanaitwa Baraza la nini? La Usalama. Lakini huku wamemwona nani? Wamemwona Mungu, lazima tukubali. Halafu sasa hivi sio tu huo Siloamu. Kwa hiyo lile somo la jamii moja halisi, damu moja, tayari liko kazini. Ila baadaye watakuja.
Lango kama la leo. Jambo la pili nimesema nini? Baba wa mbinguni amekuja juu ya nchi. Sasa wengi wanauliza ana sura gani? Kamuulize huyo aliyeongoza vikao huko Umoja wa Mataifa ana sura gani? Kawaulize hao waliokuwa wanafanya negotiation ya 50-50 wana sura gani? Sawa eh? Kwa sababu Yesu alisemaje? Saa ipo na inakuja, waabuduo halisi watamwabudu nani? Baba katika roho na kweli. Haya, niambia na rangi gani sasa? Shika neno. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu. Okay. Jambo la tatu ambalo kuna hata mzee mmoja alipiga simu akasema, jamani, kwa nini Yesu aliandika hiki kitu katika Luka 13? Mbona kinasumbua? Luka 13:22 mpaka 27. Wewe uliyepata Coca-Cola nisomee sasa.
Mungu Baba. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu wanaokolewa? Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Endelea.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufungua mlango na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuwaambia, siwajui mtokako.
Na kufunga.
Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wa tamaa ya kuhukumiwa.
Endelea.
Ndipo kutakapokuwepo na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakao kuwa wa kwanza, na wa kwanza watakao kuwa wa mwisho.
Basi. Sasa hii nafsi imeshakuja haijaja. Kwa sababu kinachozungumzwa hapa sio unayemwona kwa macho haya, bali ni nini? Ni nafsi. Sasa nikifundisha kweli mnanichukia, sio kwa nini? Kwa sababu Mungu akiniambia kafundishe niache sasa. Okay. Jambo la nne ambalo linanipa ujasiri wa kuandika hili iko Matendo 4:24, moyo wa umoja au Ilikuwa haiwezekani hata kidogo kupata moyo wa namna hii mpaka tupate jamii moja, sawa? Jamii moja halisi. Haya, taja damu moja halisi. Haya, usemi mmoja. Yaani lugha ya Mungu Baba, ndio maana hiyo. Haya, sura moja halisi. Alafu nini tena? Kuna kitu hapa. Na sauti moja. Sasa ngoja niwasomee mstari mmoja hapa mutafakari, sawa eh? Katika Mwanzo 1:28, nianzie na Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Kwa nini? Kwa mfano, sawa. Haya, linganisha na Mwanzo 5:3. Adam akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake. Maneno mangapi? Kuna sura na nini? Na mfano. Sasa hivi sio mfano, bali nini? Sura. Tofautisha Kiswahili hapo. Wazungu wanaita technical term. Sawa eh? Kule Mwanzo 1:27 amesema kwa nini? Kwa mfano. Sasa hivi ni nini? Sura. Sura maanake nafsi kabisa ya nani? Ya Mungu. Umesikia yule binti akisema nasoma kwa nafsi ya Mungu Baba. Umesikia akisema hivyo? Hajasema nasoma kwa mfano wa Mungu Baba. Amesema nasoma kwa nafsi. Sawa? Kwa hiyo hili ni jambo lingine linalosababisha tuwe na nini? Moyo mmoja. Kwa sababu huwezi ukaishi hapa na Mungu bila nini? Moyo mmoja. Na huu moyo mmoja unaletwa na kuwa nini? Jamii moja, damu moja, usemi mmoja. Manake ukisoma pale katika Zaburi ya 133, Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta yanayoshuka toka kwenye kidevu cha nani? Cha Haruni mpaka kwenye pindo la kanzu yake, ikimaanisha kwamba baraka inatoka juu kwenda wapi? Chini. Hiyo ndiyo Waebrania 7:7 inayosema hivi, haikanushiki, mkubwa na mbariki mdogo. Ndio maana yake. Jana kuhani mmoja akasema, Bwana, hata tulipokuwa KKKT kabla hata tujaenda Pentekoste, akaniambia hivi, mkubwa akikulaani unalaaniwa, hata kabla hatujaokoka. Na ndio maana hata mkinishokoza mimi nawahurumia tu, maana kama ningetumia nguvu nilizonazo sijui nani angebaki. Kwa hiyo ndio maana inabidi nikae kimya tu. Si lina mwisho hilo lakini. Kwa hiyo haya ndio yanasababisha tuwe na nini? Na moyo mmoja ambao ndio unatakiwa wapi? Mbinguni na nchi mpya. Haya, Hilo lilikuwa jambo la ngapi? La pili. Haya, jambo lingine.